Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu wa darasa hili la online. Mungu awabariki kwa kuwepo leo tunapoendelea na mfululizo wa somo letu la mtumwa mwaminifu, na kwenye kipengele cha kutembea katika mapenzi ya Mungu. Mtumwa mwaminifu ni moja ya programu za maandalizi ya kurudi kwake Bwana. Kanisa tunapojiandaa tukijua hizi ni siku za mwisho, Bwana Yesu anarudi wakati wowote. Eneo mojawapo ambalo hatujaandaliwa vizuri ni eneo la kazi. Kazi ya kila mtu itapimwa. Tazama, naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi, sawasawa na kazi yake ilivyo. Tumeandaliwa zaidi kwenye eneo la vazi, tumeandaliwa zaidi kwenye eneo la vazi, lakini kanisa hatujaandaliwa vizuri kwenye eneo la kazi. Na tumeona katika kipindi cha jana, tiketi ya kuingia mbinguni ni vazi lisilo na ila wala mawaa, madoa wala makonyanzi. Tulisoma hiyo kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mathayo 25 1 hadi 13. Vazi la bibi harusi lisilo na ila wala mawaa. Nuru yenu na iangaze, watu waone matendo yenu mema. Kwa hiyo anaongelea mwenendo kwenye ile stori ya wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Lazima uwe na vazi la harusi na lazima uwe na ushuhuda, uwe na mwenendo, uwe na nuru, uwe na nuru. Hicho kipengele, ukisikiliza habari za kurudi kwake Yesu, ndicho kipengele kinachowekewa mkazo zaidi kuliko vingine, eneo la utakatifu. Lakini jana tulianza kuangalia, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme, bali ni yule anayeyafanya mapenzi, anayeyafanya mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Na tuliona sasa kwenye Mathayo 25 kuanzia 14 mpaka 30 na 30 mpaka 46, anaongelea kazi. Nilikupa 5, umeleta ngapi? Nimeleta 5. Akaambiwa vema. Nilikupa 2, umeleta ngapi? Akasema nimeleta 2 zingine. Akaambiwa vema, wewe ingia, mtumwa mwaminifu, ingia. Kwa hiyo somo letu linazaliwa kutoka kwenye hiyo phrase ya mtumwa mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kumbe sio vazi tu, kazi pia inahusika. Unaweza kuwa na vazi zuri, lakini kazi yako imechenga. Kwa hiyo hapo lazima utaathirika, kwa sababu tuliona kesi ya yule wa talanta moja. Alikosa mbingu si kwa sababu ya tabia, bali alikosa mbingu kwa sababu ya tunda. Alikosa mbingu kwa sababu ya tunda, sio kwa sababu ya tabia, bali kwa sababu ya tunda. Aliulizwa, Bwana wewe nilikupa ngapi? Akasema mimi ulinipa moja. Kwa hiyo umeleta ngapi? Akasema mzee, sijaleta. Kwa hiyo kwenye tabia alikuwa mkweli, alikuwa mkweli kwenye hilo eneo, alikuwa mkweli. Kwa hiyo unaweza ukawa na tabia njema, lakini kitakachokuponza ni hesabu ya kazi, hesabu ya kazi. That is how serious this subject is. I'm not very sure wewe unayenisikiliza una confidence kiasi gani juu ya kazi, huduma, wito uliopewa na Bwana umeutekeleza kiasi gani na kwa ubora upi? Kwa sababu anakuja kupima, anakuja kupima si tu vazi, lakini pia kupima kazi. Kwa hiyo lazima tujiandae. Kwa hiyo program hii ya kutembea katika mapenzi ya Mungu, malengo yake si tu kwa ajili ya hapa duniani uweze kuishi maisha mazuri ya ushindi na mafanikio, lakini pia parapanda itakapolia uonekane unastahili kwenda na Bwana, kwenda na Bwana. Kuna watu walikosa mbingu si kwa sababu ya zinaa, kuna watu walikosa mbingu si kwa sababu ya wizi, kuna watu walikosa mbingu si kwa sababu ya ulevi au uchawi, walikosa mbingu kwa sababu ya kazi. Ule mstari wa 31 hadi 46 wa Mathayo 25, unaona Yesu anasema, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, nilikuwa uchi hamkunivika, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Pamoja na kwamba hajaongelea zinaa, uchawi, ulevi, lakini ameongelea kazi. That is how serious this thing is. Kwa hiyo usichukulie kirahisi kumtumikia Mungu, kunahusika na milele yako. Hiyo ni sababu ya kwanza tuliangalia jana kwa nini tujifunze somo hili. Ni kwa sababu kutembea katika mapenzi ya Mungu na kufanya ulichotakiwa kufanya duniani kunahusika sana na milele yako.
Lakini pia sababu ya pili tulisema hata ustawi wako wa hapa duniani, maisha yako ya hapa duniani, kiwango cha baraka, ushindi na mafanikio kinategemea sana kama unafanya unachotakiwa kufanya. Ukitoka nje ya mapenzi ya Mungu, ukawa unaishi kiholela tu, haufuatilii mapenzi makamilifu ya Mungu yalikuwa nini juu ya maisha yako, Mungu hawezi kuruhusu supply ya mbinguni juu yako endapo wewe hauko kwenye mapenzi makamilifu. Mungu anakutunza kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Hakutunzi wewe kama wewe, anatunza kusudi ulilobeba, analinda kusudi ulilobeba. Kwa hiyo ni muhimu ujue, ukilikosea kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ukatembea nje ya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, mbingu haina ulazima wa kukutunza wewe endapo wewe hautekelezi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwa ajili ya uzima wa milele tuliona hiyo kwenye Mathayo 7. Si kila mtu anayeniita Bwana Bwana atakayeingia, bali ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Na sababu ya pili ni tuweze kuishi maisha ya kustawi hapa duniani. Tulisoma pia kwenye Kumbukumbu 28:47-48, anasema nilikupa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha, lakini haukufanya hivyo, kwa hiyo nakupeleka utumwani, utamtumikia adui yako katika njaa, kiu na uchi. Lakini mwanzoni lengo la kukupa wingi wa vitu ni ili unitumikie kwa furaha. Kwa hiyo Mungu anataka tumtumikie, na utakapokaa vizuri kwenye utumishi na ukaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu duniani, basi heaven and earth will supply. Mbingu na nchi zitasupply kwa ajili yako. Moja ya indicator kwamba you might not be in the perfect will of God, moja ya ishara kwamba inawezekana hauko kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu, angalia kama unahenya, kama una struggle, kama unang'ang'ana kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anataka uweze kurekebisha ili uanze kuishi vizuri. Na sababu ya tatu kwa nini tujifunze somo hili tuliangalia ni ili tuweze kuweka mchango mzuri kwenye utendaji mzuri wa kanisa la Kristo duniani. Harmonic function of the body of Christ. Kila kiungo kikifanya kazi yake ipasavyo, mwili unastawi, mwili unakuwa, na sisi sote tunakuwa katika umoja wa imani, mwili unajengeka, kazi ya Mungu inatendeka, si tu kanisani, hata kwenye siasa, hata kwenye kampuni, hata kwenye taasisi, hata kwenye familia. Unapofanya unachotakiwa kufanya kama kiungo kwenye hiyo jamii au kwenye huo mfumo, basi mambo yanaenda vizuri kwa sababu you are playing your part. You are playing your part. Na nikakupa pia ile Second Timothy, samani, First Timothy chapter 2, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema ombeni kwa ajili ya viongozi, ombeni kwa ajili ya wafalme, ombeni kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tuishi vizuri. Kwa hiyo kama kila kiungo kitakaa kwenye nafasi yake, tutaishi vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 pia inasema mwili unaimarika, unajengeka kwa utendaji wa kila kiungo kimoja kimoja. Kwa hiyo tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na uyaishi. Hapo utaweka mchango mzuri kwenye jamii, utaweka mchango mzuri kwenye familia, utakuwa mchango mzuri kwenye kanisa na kwenye taifa lako. Alright. Kwa hiyo leo nilisema nitakupa sasa vipengele muhimu vinavyo define mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Vipengele muhimu vinavyo define mapenzi ya Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu ni vitu gani? Mapenzi ya Mungu ni vitu gani? Components, vipengele kadhaa. Unaposema haya ni mapenzi ya Mungu, kuna vipengele 12 vinavyo define, vinavyotambulisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. So that is the target au objective ya somo la leo, ni kupitisha kwenye vipengele 12 vitakusaidia kujidouble check. Jana nilikwambia unaweza ukafanya sana kazi ya Mungu na matendo makuu ya Mungu yakadhihirika kupitia wewe, lakini wewe ukawa hauko kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu kwenye Mathayo 7:21-23 anasema wengine wenu nitawakataa ingawa walitoa unabii, wengine wenu nitawakataa ingawa walifanya magonjwa na kufanya miujiza, nitawakataa.
Kwa sababu hawakufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kuja kudhihirisha uwezo wake kwa sababu umetumia neno lake na umetumia jina lake, haimaanishi wewe uko sahihi. Ndio maana Paulo anasema tusije tukahubiri wengine au sisi wenyewe tukawa watu wa kukataliwa. So it is very sensitive and very important kujua whatever you are doing, chochote unachofanya ujikague wewe na Mungu ili uwe na hakika ulitakiwa kufanya unachofanya kwa namna unayofanya. Namna hiyo utakuwa confident in the day of judgment, utakuwa jasiri siku ya hukumu. Amen. Jana nilitoa mfano pia wa Yesu Kristo mwenyewe kwenye Yohana sura ya 11 alipoenda kumfufua Lazaro. Unaweza ukaona kwamba katika hali ya kawaida ya kibinadamu, labda alipopata taarifa kwamba Lazaro rafiki yake ni mgonjwa, angekurupuka haraka kwenda Bethania kumponya. Kumbuka, amekuja kuvunja kazi za Ibilisi, ana karama ya kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo alikuwa na vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ile kazi, na kama angeenda, yamkini Mungu angemponya Lazaro, lazima angemponya. Lakini kumbe mapenzi makamilifu ya Mungu hayakuwa kumponya Lazaro, yalikuwa kumfufua Lazaro. Ndiyo maana alipohoji, alipouliza, alikatazwa kwenda. Si ajabu ndugu hawakumwelewa, marafiki hawakumwelewa, familia hawakumwelewa, lakini usitafute kueleweka kwa wanadamu kwanza, tafuta kueleweka kwa Mungu kwanza. Tuliona Yohana 5:19, Yesu anasema mimi sikuja kufanya mapenzi yangu, lile ambalo namuona Baba anafanya ndio na mimi nafanya. Nisipoona Baba anafanya, haijalishi anayeniambia nifanye ni mamangu au ni rafiki yangu, I will not do it, sitafanya, sitafanya. Kwa hiyo usitafute kuwapendeza wanadamu wakati unagombana na Mungu. Tafuta kumpendeza Mungu hata kama unagombana na wanadamu. Mungu atakutetea. Ukigombana na Mungu, nani atakutetea? Kwa hiyo tafuta kupatana na Mungu kwanza. Ndio maana unaona Yesu alikuwa radhi kumkatalia hata mama yake alipomfuata kwamba tutengeneze mvinyo, foleni ya chakula bado ndefu wakati kinywaji kimekata, kwenye Yohana sura ya 2. Yesu alikataa, ingawa anayemwambia ni mama yake, kwa sababu hajamuona baba akifanya hilo jambo. Unaona bwana. Kwa hiyo Mariamu kumpata Yesu ilibidi aende kwa baba. Baba alipokubali, Yesu akaenda jikoni na akafanya ule muujiza. Japo Biblia haielezi kwamba Mariamu alifanya nini, ila mimi naamini Mariamu alienda store au alienda toilet au alienda kwenye gari akafanya maombi, akamwambia Baba, naomba we na mwanao mrekebishe ratiba yenu. Nimeenda kwa Yesu, Yesu kanishushua, kasema eti saa yenu bado. Muujiza wa kwanza huwezi kufanyika kwenye kamji kadogo kama Manyoni au Sanya Juu au Malampaka huko kwenye kamji kadogo. Hapana, lazima tupige kwenye mji mkubwa, na sio leo, ni miezi miwili ijayo. Lakini Mariamu kwa maombi alirekebisha kila kitu. Yesu alishangaa sana baadaye kwamba Mungu anamwambia fanya muujiza nje ya ratiba yao. Baba alipogeuza, Yesu akakubali. Sawa sawa na Yohana 5:19, mwana hafanyi neno lolote isipokuwa lile ambalo anamuona Baba anafanya. Kwa mimi na wewe tunatakiwa kuiga kuto kutafuta kuwapendeza wanadamu wakati unagombana na Mungu. Tafuta kumpendeza Mungu hata kama watu hawatakuelewa. Utakuwa kwenye nafasi salama. Ukigombana na Mungu, nani atakutetea rafiki yangu? Kwa hiyo Yesu anatufundisha kutembea katika mapenzi ya Mungu ni kuhoji. Yesu ana karama, Yesu ana vipawa, Yesu ana uwezo, Yesu ana muda, Yesu ana rafiki anaumwa. Alikuwa na kila sababu za kimwili za kwenda kumponya, lakini alipohoji natakiwa kwenda, Mungu akamwambia sina ratiba ya kwenda Bethania, kwa hiyo na wewe usiende. Rafiki yangu ni mgonjwa. Mungu akamwambia sina ratiba ya kumponya huyo mtu, nataka nimfufue, kwa hiyo lazima afe kwanza. Ndio maana unamwona Yesu comfortable, yuko Yerusalemu anasubiri afe, maana ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu. Yesu angekurupuka bila kuuliza, si ajabu angemponya Lazaro, lakini mapenzi ya Mungu yalikuwa afufuliwe Lazaro. Kufufuliwa kuna utukufu mkubwa kuliko kuponya.
Sasa mimi na wewe kuna wakati tumefanya kazi ya Mungu, tumefanya mambo ya kibiashara, tumefanikiwa ndio tu, lakini ukimuuliza Mungu vipimo vya mafanikio, si ajabu tumekosea sana. Kwa nje hatuoni kama tumekosea, maana tumeona udhihirisho, tumeona faida, tumeona nguvu ya Mungu, tumeona watu wamebarikiwa, tumeona watu wameponywa, tumeona watu wameokoka. Lakini kumbe ungemuuliza Mungu kabla, kuna kitu kingine kikubwa kilitakiwa kifanyike kuliko kilichofanyika. Yesu angemponya Lazaro was a good thing, ingekuwa jambo zuri tu na watu wangefurahi. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka utukufu mkubwa zaidi kwenye kumfufua Lazaro, na Yesu akawa sensitive kusikiliza na kutii. Ndio maana kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na hadi wa 11 Biblia inasema Yesu alikuwa mtii hata mauti. Alikuwa mtii. Alikuwa mtii, maanake ni mtu anayesikiliza, ni mtu anayeelewa, ni mtu anayetenda. Sasa maandiko anasema yeye anayedai kwamba yuko ndani yake imempasa kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Shauku ya Yesu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Chakula changu ni mimi kuyafanya mapenzi ya Baba na kuikamilisha kazi. Sawa. Kwa hiyo mapenzi ya Baba huwa yanatafsirikaje? Kuna point 12 ambazo nimeziita maarifa ya mapenzi ya Mungu. Tuyajue mapenzi ya Mungu, maarifa ya mapenzi ya Mungu. Andika Kolosai 1 mstari wa 9. Kolosai 1 mstari wa 9, utaona hilo neno. Kolosai 1 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema namna hii: kwa sababu hiyo sisi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Mstari wa 10, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi kila namna ya uvumilivu pamoja na furaha. Huo mstari wa 11. Okay, kwa hiyo umeona hilo neno maarifa, maarifa ya mapenzi ya Mungu limerudiwa mstari wa 9 na mstari wa 10. Andika pia Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza pia mstari wa 9 anaongea kitu hicho hicho cha maarifa mapenzi yake. Waefeso sura ya kwanza mstari wa ngapi? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 8 mstari wa 9 anasema, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Yesu asingeuliza, angeenda kwa mazoea na Mungu angetenda, lakini chini ya kiwango. Hebu uliza upate kujua mapenzi makamilifu ya Mungu ni nini. Kuna vitu Mungu hawezi kukusemesha usipouliza. Kwa hiyo unahitaji understanding of the will of God, knowledge of the will of God. Sasa leo nataka nikupe knowledge of the will of God. Ukisikia maarifa ya mapenzi ya Mungu na siri za mapenzi ya Mungu, ni vitu kama 12 vinavyoweza kudefine mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Cha kwanza ni kama unachofanya ndio wito wako au ndio kazi yako au ndio huduma yako. Hebu double check, hebu uliza mara nne nne kama am I doing what I am supposed to do, what I've been called to do? Nimezaliwa kufanya hili jambo? Na ningekuwa na muda wa kutosha ningekupa dondoo 7 kwenye hiyo pointi ya kwanza. Unajuaje nimepatia? Unajuaje bado? Niendelee kujitafuta. Lakini pointi ya kwanza inayo define mapenzi ya Mungu ni kama uko kwenye wito wako, ni kama uko kwenye huduma yako, ni kama uko kwenye kazi unayotakiwa kuifanya. Na mstari wake ni Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 10.
Yeremia sura ya kwanza 5 hadi 10, unaona Mungu anamwambia Yeremia, usifikiri nimebahatisha kukufuata wewe, wala sio kwamba nakutafutia kazi. Wewe kabla hujazaliwa mimi nilishakutenga kwa hii kazi ambayo nimekufuata ukaifanya. Wewe ni nabii. Kabla hujaumbika tumboni mwa mamako tulishakutenga wewe uwe nabii. Kwa hiyo haijalishi saizi unafanya biashara au unalima, wewe ni nabii. Kwa hiyo whatever you are doing, adjust your life into your calling, primary call. Adjust maisha yako kwenda kwenye wito. Wewe ni prophet, tena ni prophet kwa mataifa, international prophet. Ni tofauti na Ezekiel. Ezekiel ni nabii kwa nyumba ya Yuda, maana yake ni kwa taifa moja tu la Israel. Lakini wewe ni nabii kwa mataifa. Wewe una sifa za kitofauti kidogo kwenye unabii wako ukilinganisha na Ezekieli. Kwa hiyo wewe Yeremia ni nabii kama Ezekiel, lakini wewe ni international, huyu ni national. Hiyo nitaiongea katika vipengele vinavyokuja hapo mbele tena. Lakini pointi ya kwanza, wewe ni nani? Yeremia alitengwa kuwa nabii. Labda wewe ulitengwa kuwa mhasibu, labda wewe ulitengwa kuwa engineer, labda wewe ulitengwa kuwa mwalimu, labda ulitengwa kuwa mfanyabiashara, labda ulitengwa kuwa mwanamichezo, au ulitengwa kuwa mkulima, au ulitengwa kuwa nani wewe? Hebu omba Mungu akufunulie. Labda pamoja na kazi nyingine unayoendelea kuifanya saa hizi, labda wewe ni mpishi pia, ni mpishi. Namjua mama mmoja ambaye alikuwa mkurugenzi mkubwa serikalini pamoja na masters zake za Uingereza, lakini yule mama wito namba moja moyoni mwake ulikuwa ni kutunza madhabahu ya kanisani kwao, zulia la madhabahuni, madebe ya maua, mavyungu ya maua, yani kuitunza madhabahu ile kwa kuipamba. Yeye hakuwa muombaji kwa ajili ya madhabahu, alikuwa ni mpambaji kwa ajili ya madhabahu. Na ni kwa sababu alikuwa anapenda maua tangu usichana wake. Anapenda maua, yule mama anapenda maua, maua, maua kwake ni hobby, ni interest. Alipookoka akaelewa kwamba kumbe penda maua ni maandalizi ya mimi kuja kumtumikia Mungu madhabahuni. Hajawahi kushika microphone, hajawahi kuongoza maombi pale mbele, hajawahi kuhubiri, lakini yeye madhabahu inamhusu kwenye kuipamba physically, kusafisha, kupiga zulia lile vacuum. Ndio ulikuwa wito wake namba moja, pamoja na kwamba ni mkurugenzi mkubwa serikalini, lakini kipengele cha madhabahu kilikuwa kinamhusu. Sasa sikiliza stori yake. Yule mama amestaafu, na alistaafu kipindi ambacho upambaji ndio ulianza kuwa biashara hapa Tanzania. Zamani mkuu wa wilaya anaweza akaongea mbele ya hadhira pale kwenye meza, hata haina kitambaa, na tulikuwa tunaona ni sawa kabisa. Lakini leo mnajua ni tofauti. Hakuna shughuli za namna hiyo zinafanyika bila kupambwa. Hata kwenye makanisa yetu unakuta sasa hivi watu hawakubali pale mbele pakae bila kupambwa. Lakini huko miaka ya zamani kupamba hakukuwa priority, hakukuwa kipaumbele. Tulikuwa tunaweza kufanya tukio bila kulipamba. Sasa wakati fashion ya kupamba ndio inaanza, yule mama ndio alikuwa anastaafu. Lakini kumbuka miaka yake hapo ya nyuma nyuma, kabla ya kustaafu, alitoa kipawa chake kama sadaka kanisani bila kulipwa. Kwa gharama zake alikuwa anabadilisha madebe na mavyungu ya maua, kwa sababu pia yamejaa sebuleni kwake, yamejaa kibarazani kwake, yamejaa kwenye ua wake. Kwa hiyo alipotoa kipawa kile kama sadaka, Mungu akakibariki kikawa business. Wale wapambaji wote hapa mjini wakaambiana, ukitaka madebe na mavyungu ya maua ni kwa mama fulani Mikocheni. Ghafla ile penda maua ikawa business, kwa sababu kwanza aliitoa kanisani kama sadaka. Yule mama amestaafu, cheti hakina kazi tena, lakini kila siku yuko kwenye ndege, anaenda Cairo, anaenda Morocco, anaenda Uturuki, anaenda India kuleta vyungu vya maua vile vya bei kubwa. Kati ya watu wa kwanza kwanza Tanzania kuingiza vyungu vya maua vya bei kubwa ni yule mama, alikuwa ni mmoja wapo. Leo Certificate zake na tuzo zake hazina kazi, hazina kazi. Amestaafu. Kitu kinachoendelea kumtunza yule mama mpaka leo ni biashara ya mavyungu na madebe ya maua ya kisasa, kitu ambacho kwake kilikuwa ni interest tu, ni hobby. Ndio maana nimekwambia hata kama kuna kitu kingine unaendelea nacho kukifanya sasa hivi, hebu omba kujua wito wako namba moja wewe ni nini, ambao utautolea hesabu mbele ya Bwana. Yeremia anaambiwa na Mungu, wewe ni nabii, hata kama nimekukuta unalima. Maana Yeremia alikutwa analima. Hata kama ulikutwa unalima, Mungu anakutaarifu kwamba wewe ni nabii. Kwa tafuta kujua cha kwako ni nini, wito wako ni nini. Kila mtu amepewa wito, kila mtu. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7, hata Paulo anatukumbusha tena, anasema mimi na mimi Bwana alinitenga tangu tumboni mwa mamangu. Ameeleza hiyo kwenye Wagalatia. Sasa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 anasema nami kwa ajili ya huo, maanake huo wito, niliwekwa niwe mhubiri. Unaona, hiyo ni kazi yake ya kwanza. Na niliwekwa pia niwe mtume, hiyo ni kazi yake ya pili. Na niliwekwa pia niwe mwalimu kwa mataifa, hiyo ni kazi yake ya tatu. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akafanya kitu zaidi ya kimoja. Yule mama ni mkurugenzi serikalini, lakini pia ni mpambaji madhabahuni. Inawezekana pia ana duka la maua Kariakoo, kwa hiyo ni mfanyabiashara. Alikuwa na duka la maua kule Namanga kule. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu zaidi ya kimoja, lakini lazima ujue dole gumba, primary call ni nini. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara lakini pia ni mwombaji, au inawezekana wewe ni mpishi kule barabarani lakini kanisani ni mwalimu wa Sunday school. Inawezekana wewe ni injinia lakini pia ni mwimba kwaya. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukabeba kitu zaidi ya kimoja. Unachohitaji tu ni kuwa na hakika, halafu pia utambue katika vitu vitatu au vinne unavyofanya, kipi ni dole gumba, kipi utatoa hesabu ya kazi yake. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 anasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 10, utaona neno la Mungu linasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara, kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda katika mwili, kwamba ni mema au ni mabaya. Kila mtu apokee, sio mwenyekiti na katibu tu, kila mtu apokee, sio mchungaji na mwinjilisti tu, no, bali kila mtu. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza, una wito wako duniani, una huduma yako duniani, una kazi yako duniani. Inawezekana Mungu alikutenga uwe injinia au uwe daktari au uwe mhasibu au uwe mhubiri au uwe mwimbaji au uwe mfanyabiashara au uwe mkulima au uwe mwanamichezo au uwe mpishi. Kuna kitu fulani umetengwa kukifanya, ndio hicho unachotakiwa kukitafuta, maana ni component au ni kipengele kimojawapo kwenye kutafsiri mapenzi ya Mungu maishani mwako. Ufunuo sura 22, Ufunuo 22:10 hadi 15 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu uko mkononi kumlipa kila mtu, kila mtu, sio mwenyekiti na katibu tu, bali kila mtu, sio mwinjilisti na mchungaji tu, bali kila mtu. Kwa hiyo lazima utafute kujua wewe umeitwa primarily for what duniani. Jambo la pili, mapenzi ya Mungu yanatafsirika kwa kutafuta kujua karama yako. Karama sasa ni kifaa au ni uwezesho maalum kwa ajili ya kutekeleza kazi yako, huduma yako, wito wako. Kwa mfano, mwalimu lazima uwe na karama ya kukariri, yaani hiyo ni sehemu ya kazi yako. Uwezo wa kushika ni uwezo wa mwalimu yeyote, wala hajitahidi sana. Kama ni mwalimu original, haujitahidi sana kukariri, Inakuwa sehemu ya wewe. Kama wewe ni mwalimu wa watoto wadogo, karama ya uvumilivu. Uvumilivu, la sivyo utagonga kwenzi watoto wa watu kila saa, makelele yale, mapampasi yale, makamasi yale, makulialia yale. Kama huna karama ya uvumilivu, huwezi kukaa na watoto, huwezi kukaa na watoto. Kwa ni lazima ucheki wewe umejaliwa uwezo gani binafsi. Ukijua hilo, unaweza ukajua wewe wito wako ni nini, kwa sababu kuna direct relationship kati ya ministry and the gift, kati ya huduma au wito au kazi na karama au kipawa. Karama au kipawa ni vifaa vya kazi kwenye ofisi fulani. Kwa hiyo kama we ni mchungaji kwa mfano, uvumilivu, kufundisha, huruma, hizo ni karama ziko ndani yako, sawa. Lazima uziweze, lazima ziwe sehemu ya wewe ili uweze kufanya huduma ya mchungaji. Kwa hiyo karama au vipawa ni uwezo binafsi uliojaliwa na Mungu kwa ajili ya kutekeleza wajibu fulani duniani. Ile kazi ni kama ofisi, karama ni kama kifaa cha ndani ya ofisi. Kwa hiyo kutokana na wito wako, muombe Mungu akujalie karama fulani. Kama wewe ni mwanasiasa kwa mfano, huwezi kuwa na aibu kusimama mbele ya watu, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo wito wako una tabia yako inaendana na wito wako. Huwezi kuwa mwanasiasa mwenye aibu, maana kusimama mbele ya watu ni kazi yako, kuongea mbele ya watu ni kazi yako. Kwa hiyo ujasiri wa kuongea mbele ya watu ni karama ambayo inahitajika kwa ajili ya mwanasiasa. Kama wewe ni injinia, hesabu ni karama yako bwana. Haiwezekani uwe injinia hujui mathematics, haiwezekani uwe daktari hujui biology, impossible. Kwa hiyo unahitaji kujua hilo. Mapenzi ya Mungu yanatafsirika pia kwa kutazama karama na kipawa ulichojaliwa na Mungu ndani yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 12, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 11 anaongelea kila mtu amepewa karama, kipawa, huduma ndani yake kwa ajili ya faida ya wote, na kazi zote hizi huzitenda huyo Roho Mtakatifu akimgawia kila mtu sawasawa na apendavyo yeye mwenyewe. Karama ziko tofauti, huduma ziko tofauti, na utendaji kazi pia uko tofauti tofauti. Kwa hiyo unahitaji kujua hilo kwamba kwenye kila huduma kuna karama inayowezesha ile huduma kufanyika. Unaweza pia ukaandika Warumi 12:6-8, Warumi 12:6-8. Kila mtu awe na hakika ya wito wake na atumike kwa furaha, mwenye kufundisha katika kufundisha, mwenye kuonya katika kuonya, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kutoa kwa moyo wa kupenda na kadhalika. Kwa hiyo Mungu akujalie na wewe kutambua karama yako ili uweze kutekeleza wito wako. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu inayotafsiri mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Pointi ya tatu ni kutambua kusudi. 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 Kila karama, kila huduma, kila kipawa kina purpose. Kwa hiyo lazima Mungu atakwambia sababu ya kukupa alichokupa ili uweze kusimamia huo wito vizuri. Kwa mfano, kama we ni mwimbaji, kusudi la uimbaji wako ni nini? Kuna mwingine kwenye uimbaji kusudi lake ni Injili. Kuna mwinjilisti kwa njia ya nyimbo, lakini si kila anayeimba nia yake ni Injili. Wengine wanaimba nia yao au mzigo aliopewa au kusudi la Mungu ulio ndani yake ni yeye kuwaabudisha watu, sio kupeleka Injili, kuwafanya wa worship, kuwafanya waingie patakatifu pa patakatifu, wamwabudu Bwana, wakutane na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo lazima uhoji ili Mungu akusemeshe kwa nini Amekupa aina ya wito na aina ya huduma uliopewa. Ukisoma Waefeso sura ya 5:25 hadi 27, anaongelea moja ya kazi ya kanisa ni kumwandalia Yesu Kristo bibi harusi mwenye vazi lisilo na ila wala mawaa wala madoa wala makunyanzi. Labda hiyo inaweza ikawa ni kazi ya mwalimu au kazi ya mchungaji, kumwandalia Kristo bibi harusi wake. You see? Haya, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 11 hadi 15 anaeleza pia huduma ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hiyo ni Roman 1. Kazi ya huduma itendeke, hiyo ni Roman 2. Mwili wa Kristo ujengwe, hiyo ni Roman 3. Sisi sote tukue katika umoja wa imani, hiyo ni Roman 4. Tukue wakamilifu, hiyo ni Roman 5. Tukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo, hiyo ni Roman 6. Alafu pia tusiwe watoto wachanga tukichukuliwa na mafundisho potofu ya watu kwa hila na ujanja, hiyo ni Roman 7. Kwa nini huduma mbalimbali na karama mbalimbali zipo kwenye kanisa? Kuna mambo saba yametajwa kwenye Waefeso sura ya 4 11 hadi 15. Mengine yametajwa kwenye maeneo mengine kama Yohana sura ya 4 23 24, kumtafutia Bwana waabuduo halisi, Yohana 4 23 24, au Mathayo 16 18, kulijenga kanisa na milango ya kuzimu isilishinde. Hiyo ni sababu ingine kwa nini mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu wapo, ni ili kanisa lijengwe kama jeshi la kwenda kupambana na milango ya kuzimu. You see? Kwa hiyo katika kila wito, huduma, karama na kipawa, kuna purpose, kuna kusudi, kuna sababu unatakiwa uitafute ujue, utafute ujue, uweze kudefine aina ya wito wako una sura gani. Jambo la nne katika kutambua wito, kutambua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni kujua namna ya utekelezaji wa wito wako. Nitakupa mifano. Lakini kujua namna au kujua mtindo ambao Mungu anataka wewe utekeleze wito wako, huduma yako, karama yako, kipawa chako, kazi yako duniani. Hatufanani, kwa hiyo tusiigane igane. Kila mtu wito wake una sifa za kipekee. Kila mtu wito wake una rangi ya tofauti na mwenzake. Kwa mfano, huu ni mfano tu, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 12 hadi 17. Unaona Mungu anamwambia Paulo, ingawa wewe ni mhubiri wa Injili, usibatize. Kwa Paulo anasema, mimi nilipokuja kwenu Bwana sikumbatiza mtu isipokuwa Krispo na Gayo na watu kadhaa kadhaa wa nyumbani kwa mzee fulani. Zaidi ya hapo sikumbuki mimi kubatiza mtu mwingine, kwa sababu Kristo hakunituma kubatiza. Sasa hiyo inashtua kidogo kwa mtu ambaye unajua ni mhubiri wa Injili, wakati Yesu amesema tukafanywe mataifa yote kuwa wanafunzi wake na kuwabatiza, lakini kuna mwingine kaambiwa hivyo hivyo, kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, lakini we usibatize. Wengine watabatiza ila we usibatize. That is a clear example. Huo ni mfano wa wazi kabisa kwamba mapenzi ya Mungu pia yanatambulikana kwenye maisha yetu kwa mtindo wako unaotofautika na yule pale. Inawezekana wewe ni mwinjilisti, lakini ni mwinjilisti kwa njia ya maigizo, wakati mwenzako ni mwinjilisti kwa njia ya nyimbo, wakati yule ni mwinjilisti kwa njia ya microphone ya kusimama jukwani na kuhubiri, wakati yule pale ni mwinjilisti kwa njia ya michezo, ila wote ni wainjilisti. Aya, nimekupa mfano wa Nabii Yeremia na Nabii Ezekieli. Wote ni manabii wale, lakini huyu ni nabii kwa taifa moja, huyu ni nabii kwa mataifa tofauti. Usipojua ulivyo Tofautishwa wewe na wengine, utaiga. Kwa mfano Ezekieli akiona Yeremia amechapisha business card anajiita international prophet, nabii wa kimataifa. Ezekieli naye angeweza kuiga akaandika naye international prophet akidhani ndio fashion. Alafu unashangaa huna mwaliko hata mmoja kwenda nje ya taifa lako. Kwa nini umeandika international? Unafikiri ni mtindo? Kwa hiyo kila wito una rangi yake, kila wito una shepu yake inayotofautika na mwingine. Uliza sasa ya kwako wewe ni ipi? Mungu akutofautishie ya kwako na wengine ili ujijue, halafu ukae kwenye cha kwako, usiige, usifuate mkumbo, kaa kwenye cha kwako, maana hicho ndicho utakachotolea hesabu siku ile ya mwisho. Pointi ya tano. Pointi ya tano inayoelezea mapenzi ya Mungu yakoje yakoje kwenye maisha yetu ni kama pia unachofanya unakifanya kwenye eneo sahihi. Utekelezaji wa mapenzi ya Mungu unakuwa defined pia kupitia location. Huwezi kwenda popote tu kutekeleza mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, Yesu anasema, Baba, kazi ulionituma nimemaliza, na akaning'inia msalabani akisema imekwisha. Lakini anasemaje amemaliza kazi wakati hajafika Tanzania? Ni kwa sababu eneo la wito wake, la utekelezaji wa wito wake halikuwa linahusu Afrika wala Asia wala Europe. Yesu wito wake ulikuwa pale Mashariki ya Kati basi. Kwa na wewe uliza, utendaji kazi wa kimungu na kutembea katika mapenzi ya Mungu unakuwa defined pia kwenye kipengele cha eneo. Huwezi kwenda kutekeleza mapenzi ya Mungu popote unapojisikia au unapoalikwa. Matendo 16 kwa mfano, Matendo 16 mstari wa 7 hadi wa 10, mitume walikuwa wanajiandaa kutoka Mashariki ya Kati kwenda kuhubiri Asia. Ni nchi ya mbali sana, kwenda kuhubiri Asia. Labda walishakata tiketi, labda walishatuma pesa ya maandalizi, kodi ukumbi, funga vyombo, nikiongea kwa lugha ya leo, bandika matangazo mji mzima, nenda kwenye redio, TV na social media zote. Kikundi cha maombi kwenye ule mji kianze kukutana, teka mji, teka anga, teka ardhi. Wao usiku mmoja kabla hapajakucha, ili wapande meli kwenda au wapande treni kwenda au wapande basi au ndege kwenda, nikiongea kwa lugha ya leo, Mungu akawatokea kwenye ndoto akawaambia, msiende, haijalishi gharama mlioingia ya maandalizi, don't go. Na wakati wakakaa kwenye maombi siku tatu, wanafunga na kuomba, wanatafuta kujua sasa mapenzi ya Bwana ni nini. Siku ya tatu ya maombi yale ndio wakaambiwa kwa njia ya ndoto, nendeni Masedonia, nendeni Masedonia. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu kwenda popote kwa sababu una karama, ni maarufu, unajulikana, una network na kadhalika. My friend, unaweza ukaenda na kazi ikatendeka na watu wakabarikiwa, lakini wewe ukawa mtu wa kukataliwa. Ndio maana unamwona Yesu hanyanyui mguu kama hajaona upepo unaelekea huko. Kwa hiyo ombea uweze kujua eneo la utekelezaji wa maono yako. Wakati Yusufu anaambiwa na Mungu, mkimbize mtoto nje ya Misri, nje ya Israel, mpeleke Misri. Maelekezo yalikuwa so specific, ni Misri. Hata kama mamako mdogo anaishi Jordan, usiende Jordan. Hata kama babako mkubwa anaishi Syria, usiende Syria. Nenda Misri, hata kama una ndugu utalala guest house miaka 2, lakini nenda Misri, kwa sababu Misri ndio imeamriwa kumtunza mtoto Yesu. Ilishatabiriwa. Huwezi ukaenda kokote unakotaka wewe kwenda. Unataka ulinzi, Unataka baraka, ushindi na mafanikio? Nenda Misri. Na walipokuwa Misri wakaambiwa baada ya miaka miwili, wakaambiwa Herode alikuwa anatafuta kumuua Yesu, amekufa, unaweza kurudi nyumbani. Wakati anajiandaa kurudi, Mungu akamwambia, utang'oa meza yako ya useremala kutoka Yerusalemu, na Mariamu atang'oa meza yake ya ushonaji kutoka Galilaya, mtahamia Nazareti, kwa sababu Nazareti imepewa virutubisho vya kumtunza mtoto Yesu na imeshatabiriwa ataitwa Mnazarayo. Kwa ajili ya maisha ya mtoto Yesu na kipawa chake na huduma yake duniani, wewe na mke wako mtarelocate, mtapewa transfer. Wewe utatoka unakotoka na yeye atatoka anakotoka, mtahamia Nazareti. Hata kama ni mji sio maarufu, mlitaka kuishi kwenye jiji kubwa kama Bethlehem, usiende Bethlehem kwa sababu ndiko alikozaliwa, wala usiende Yerusalemu kwa sababu ndiko unakoishi. Utaenda kuishi Nazareti kwa sababu imeamriwa ataitwa Mnazarayo, ilishatabiriwa ataitwa Mnazarayo. Kwa hiyo Mungu alikuwa amesha andaa mpaka makazi ya makuzi, makazi ya makuzi ya mtoto Yesu. Sina uhakika wewe unataka kuwekeza wapi, unataka kufanya kazi wapi, unataka kujenga wapi, unataka kupeleka mtoto shule wapi, unataka kwenda kuhudumu wapi. Sina uhakika unapataje hizo direction, unafuata mkumbo gani, unafuata akili gani? Do you take trouble to ask? Do you take trouble kuuliza? Do you take trouble kutafuta uso wa Bwana ili kujua location? Kuna watu mmepata kiwanja wilaya fulani au kitongoji fulani, wakati Mungu alikuwa anataka uishi kitongoji kingine au wilaya nyingine. Kuna mtu mwingine ameweka cherehani yake barabara ya 8 badala ya kule Majengo. Kuna mwingine amefungua duka Tandika, lakini Mungu alikuwa anataka labda uwe Kinyerezi. Haya mambo ukiyachanganya tu unaishi chini ya kiwango, unaishi chini ya kiwango. Mapenzi ya Mungu yanatafsirika pia kwenye kipengele cha eneo. Kwa hiyo usitafute tu kufanya unachotakiwa kufanya, usitafute tu kuwa na kipawa unachotakiwa kuwa na kipawa, usitafute kuwa tu na mtindo au staili ya utekelezaji ulionayo wewe. Tafuta pia eneo, kujua eneo wapi unatakiwa kujikita, kuweka base. Very important my friend, eneo lililoamriwa. Pointi ya sita na pointi ya mwisho kwa leo, pointi ya sita na pointi ya mwisho kwa leo ni timu au wenza unaotakiwa kufanya nao kazi. Hakuna wito wa peke yako, hauna. Hata Mungu hayuko peke yake. Kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu ndani ya huyo Mungu mmoja. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari 26 alisema tufanye, tufanye. Hakusema nifanye mtu, alisema tufanye, na alikuwa hajadiliani na malaika, alikuwa anajadiliana yeye Baba na nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 5 Yesu anasema kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake ndivyo ambavyo amempa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Mungu ni nafsi tatu tofauti, lakini ni Mungu mmoja. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza tekeleza wito peke yake. Yesu anasema mimi sifanyi neno lolote isipokuwa lile ambalo namuona Baba anafanya. Wako watatu kwenye utekelezaji wa Projekti Dunia. Projekti Dunia. Yesu mwenyewe hayuko peke yake. Alikuwa na Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, Filipo, Bartolomayo. Alikuwa na wanafunzi 12 na alitumia masaa kuomba, kutaka kujua kati ya mamia ya wanafunzi nilionao umenipa nani na nani kama kamati kuu. Luka sura ya 6, Luka sura ya 6, 12, 13. Alikesha usiku kucha, aliomba usiku kucha mpaka asubuhi, ndio akapata majina 12.
Na akawaita wanafunzi wote waliokuwepo pale, alafu akawachagua 12 kati ya wengi waliokuwepo pale. Kwa hiyo Yesu hakuwa na wanafunzi 12 tu, alikuwa na wanafunzi wengi. Kuna siku alituma 70 kwenda katika vijiji vya Israeli. Alipowajaza Roho Mtakatifu walikuwa 120. Alipojitokeza baada ya kufufuka walikuwa 500. Matendo Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inasema aliwatokea ndugu 500, ndugu 500, wapendwa 500. Kwa hiyo alikuwa na madaraja tofauti tofauti ya wanafunzi wake, na wote hao aliwagawa kulingana na kazi na kusudi. Kwa hiyo you can't fulfill God's mission or God's vision alone. Huwezi tekeleza maono peke yako. Mungu hakutuita kufanya kazi solo au peke yako peke yako. So pray uweze kujua nani anatakiwa kufanya nini na wewe. Ombea haya mambo, ombea kabisa haya mambo. Usiende kimazoea, usiende kwa kukariri vitu vya kawaida kawaida, wewe usivichukulie vya kawaida kawaida. Shetani anaweza akapita hapo akakutia hasara sana. Ombea watu wanaotakiwa kuwa connected na wewe kwenye maisha. Ombea nani wewe, ni nani anaye kuchukuaga kwenye bodaboda mara kwa mara? Nani wewe anakusuka mara kwa mara, anashikashika kichwa chako mara kwa mara? E Bwana, ombea watu hawa. Wewe unapenda kula kwa nani kama unaenda hoteli? Unakulaga kwa nani zaidi? Ombea hivyo vitu. Ombea hivyo vitu sana. Hawa watu wanaotakiwa kuwa sehemu ya maisha yako wewe unapotekeleza wito na huduma kuyafanya mapenzi ya Mungu, aise, lazima waombewe. Wale wasiotakiwa kuwa karibu na wewe wakae mbali na wewe, maana wanaweza kuwa mlango wa baraka au mlango wa matatizo. Kwa hiyo ni vitu vya kuombea sana. Associations, how do you associate with people? Watu wanaweza wakakunyonya sana au wakakubariki sana. Kwa hiyo you have to pray. You have to pray. Ombea watu unaotakiwa kufanya nao kazi. House girl wako, unataka kujenga, nani amepakwa mafuta kujenga nyumba yako? Unataka kuoa, kuolewa, nani huyo anakuja kuwa sehemu ya maisha yako kwa karibu kiasi hicho? Nani huyo? Umenunua bodaboda, nani anatakiwa kuendesha bodaboda yangu asiyenipa pressure wala vidonda vya tumbo? Nani huyo? Hivi ni vitu vya kuombea sana sana. Partnership, associations, pray for these things. Wengi tunamsifu Baba Ibrahimu kwamba Baba Ibrahimu alivumilia miaka 25 kupata mtoto, lakini wengi hatujui kwamba Ibrahimu alikuwa kwenye makosa. Ibrahimu alikuwa kwenye makosa. Aliambiwa toka wewe katika nchi yako, yeye akambeba Lutu mtoto wa dada, na Isaka kuzaliwa mpaka Ibrahimu na Lutu walipotengana. Miaka 20 inapita, Ibrahimu na Lutu wanatengana tu mta, malaika watatu wanamtembelea Ibrahim. Sio kwamba Lutu ni mzambi, hapana, ila tu hakutakiwa kupiga kasia kwenye mtumbwi huu. Ameingia ingiaje kwenye mtumbwi huu? Oh, mtoto wa dada yangu alitakiwa kutembea na wewe. Kwa hiyo kuna watu kishabiki shabiki tumewabeba na baraka za Mungu zimenyamaza tangu wakati huo. Kwa hiyo ili uweze kutembea kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu, my friend, kuna kipengele cha association and partnership. Association and partnership. You have to pray. You have to pray. You have to pray. Basi niwatakie baraka za Bwana usiku wa leo. Ninaamini umepata mambo ya kukusaidia. Kesho tutapiga hatua tena, tumalizie pointi 6 zilizobaki katika kuyatafsiri mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu, ili tustawi tukiwa hapa duniani, na ili tuwe na mchango mzuri kwenye utendaji wa Kanisa, familia, taasisi, taifa, kwa kila kiungo kufanya nafasi yake sawa sawa. Niwatakie baraka za Bwana usiku wa leo, na Mungu akubariki wewe ambaye umesababisha mtu mwingine ameingia kwenye darasa hili. Mungu akupe thawabu yako sawasawa na namna ulivyojitoa. Tuendelee kuombea siku iliyobaki ili tuweze kupata kila kitu ambacho Mungu amekusudia na kusudi lake liweze kutekelezeka maishani mwetu. Tutembee kwenye mapenzi yake ili Mungu atukuzwe, ufalme wa Mungu ujengwe. Mungu awabariki sana sana kwa kuniombea, na nizidi kuomba maombi yenu ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Programu hii pia tunaiendesha wiki hii kwenye kanisa la AICT kule Temeke, linaitwa Chang'ombe lakini liko Temeke. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia kwa njia ya YouTube endapo ungependa pia kuona. Hapa tunasikia, lakini unaweza ukaona pia tunachokifanya kanisani. Tunaendesha programu hii hii ya kuyatambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Labda hapa chini niwawekee link kwa wale ambao pia mngependa kufuatilia kwa njia ya YouTube fundisho kama hili linaloendelea pale kanisani. Mungu awabariki sana, tukutane tena kesho ili tuweze kumalizia. Nawatakia baraka za Bwana. Amen.